Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Kiwango cha mapishi jikoni cha Tiffah Dangote kimeonekana kuwafurahisha sana mashabiki wa mama yake, lakini pia hata mashabiki zake, ambapo pia wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na mapishi ya Zari, au sio? Na tunaona kabisa kwamba wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na issue ambayo inaonekana sasa hivi, ambapo unaambiwa kwamba Tiffah ameweza kuonyesha kwamba anapenda kupika, lakini pia anajua kupika. Sasa wamesema hivi, Tiffah needs a YouTube channel ASAP, pilau tamu, au sio? Tukimwona Tiffah pale akiwa anasaga zile mboga za majani pale kupitia blender, I think tunaona pale anachukua mwiko, anaingia pale anakaanga nyama pale vizuri, naona anakoroga vizuri, lakini pia tunaona anajitahidi kwa kweli, anajitahidi sana, anajitahidi sana na tunaona anasema kwamba inabidi awe na YouTube channel ambayo pia itaweza pia kumsaidia kupata followers, kupata subscribers. Yeah, ni kitu kizuri sana kwa sababu mtoto kuwa na confidence kuingia jikoni kama Tiffah kwa age yake ni kitu kizuri, lakini pia tunaona Team Zari nao pia wameonekana kufurahia na jinsi ambavyo Zari anamlea mtoto wake katika mtindo mzuri na katika maadili mazuri ya Kiafrika. Sasa baada ya kusema hivyo kwamba inahitajika kuwa na YouTube channel, wamekuja kushusha maoni yao kwa jinsi ambavyo Tiffah anaendelea kama kawaida. Mmoja akasema mtoto ana akili sana, akachukua mfuniko na mwiko akafunika sufuria Zari, kwa ile anajua kulea binti yake aje kuwa mama bora kama yeye. So manake anachokifanya mzazi ndicho anakuja kukifanya mtoto, manake unamwambokeza mtoto kile unachokifanya, au sio? Mmoja akasema uweze amini hata party that, uweze amini that part, nimeshangaa sana, too smart for her age, manake kwa umri wake yuko too smart. Nikisema hapo kwenye kuchukua funiko ile afunike sufuria, sasa amenipigia 3 bila, au sio? Yani ameonyesha kukomaa kiakili. Kukomaa kiakili kwa kile anachokifanya. Mmoja akasema ametisha sana na akili kubwa. Mwingine akasema jamani, mpishi wetu T nakuja kula na mimi. Unakaribishwa pale South Africa. Mwingine akaja kusema kwamba akaja kuweka emoji za kopa na mwingine fire. Lakini hii inaashiria kabisa kwamba Tiffah anakomaa na pia anajua anachokifanya, kwa sababu Princess Tiffah bwana anajitahidi sana kuonyesha kwamba mapishi yake yanaenda bomba kabisa. Na hii sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza. Hata ukienda kwenye page yake ya Instagram tunaona ni kwamba anafanya vitu vingi sana. Anafanya vitu vingi sana na mama yake anamfundisha baadhi ya majukumu ya jikoni ambayo yanamsaidia kwa maisha ya baadaye, kwa sababu akimfundisha mtoto akiwa mdogo hivi, manake baadaye akiwa mkubwa basi atakuwa amejua vitu vingi sana, na pia haitampa shida kwa sababu inaonekana naye pia anapenda kufanya kama mama yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na au sio? Kwa hiyo tunaona kuna vitu vingi sana Tiffah anafundishwa na mama yake na ana catch up kwa haraka, na hii inasaidia zaidi kwamba hata baadaye akiwa mwenyewe atakuwa yuko vizuri, na kwa sababu tunajua Zari hata mtu mzima Rayvanny anasema kwamba ukienda kule South Africa bwana unakula sana misosi, yani misosi ya ukweli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Zari anajua kupika kuliko haya bwana. Sasa ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa mfano akifungua YouTube channel Tiffah, hii kwanza itamsaidia pia kupata pesa, na tunaona ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba mamake ana YouTube channel na yeye mwenyewe ndo atakuwa mtu wa kwanza kupeleka kipindi chake katika YouTube channel yake, na hii itamsaidia pia kupata followers kote duniani, na hii itamsaidia kabisa kwamba kutengeneza content ambazo mwisho wa siku itamsaidia kuwa kama ajira yake, ukiachilia mbali na masomo yake, ukiachilia mbali na kila kitu anachokifanya. Na pia tunaona hata Mama Dangote anamuappreciate sana Tiffah kwa sababu ni mtoto ambaye anaonyesha kabisa kwamba ana maadili mema, na pia Mama Dangote amelikubali hilo, na tunaona anampenda sana mjukuu wake huyu, na tunaona anakuwa akimposti mara kwa mara, amekuwa akimweka katika ukurasa wake wa Instagram. Hii inaashiria kabisa kwamba ni upendo wa ajabu. Na pia tunaona mara ya mwisho walimposti Tiffah pamoja na Diamond ilikuwa ni Novemba 17, akaweka pale baba na mwana, na tunaona pale Tiffah pamoja na baba yake wakiwa wanacheza pamoja, na hii kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Diamond pamoja na Tiffah wanapendana sana. Na kingine ni kwamba hii ndio maana inamfanya Diamond aweze kwenda kule South Africa, kwa sababu inaonyesha Tiffah ni binti ambaye anakuwa kwa haraka, lakini pia anaonekana kuwa na akili nzuri na akili njema, kwa sababu tunajua kwa watoto wengine, kwa mfano ukimwangalia kwa umri wa Tiffah na kwa familia yake, kwa sababu ukiangalia mama ana pesa, baba ana pesa, ni kitu ambacho tunaona kabisa kwamba ni kigumu sana kwa watoto wengine kufanya. Unakuta mtoto wa kitajiri kufanya kazi kama hizo, kupika na vitu kama vingine, unakuta hawezi. Ni wengi sana. Yaani unakuta mtu mpaka anafika chuo kikuu hata kupika pilau hawezi, kupika hata chai inakuwa ni ngumu. Lakini Zari ameweza kuprove kwamba bwana, unaweza kuwa na watoto bwana, unaweza kufika hata wapi, lakini msosi ndio mpango mzima bwana, au sio? Kwa hiyo binti bwana anapimwa jikoni bwana, kama huwezi kupika kwa kweli usio kalaumu watu. Kwa hiyo tunaona Team Zari wameonekana kumsupport Tiffah na inaonekana kabisa kwamba wanamwazia mema. Kwa hiyo pengine akiwa ameanzisha YouTube channel yake itaweza kumsaidia pia kuweza kupata wafuasi wapya, lakini wafuasi hao pia wataweza kumsaidia pia naye pia kupata mkwanja na pia kuweza kuweka content nyingi. Na tunaona katika YouTube duniani anayeongoza kuingiza hela nyingi sana ni mtoto mdogo tu, hata miaka 10 bado, anatokea kule Korea, anatengeneza vitu vya watoto, anatengeneza katuni, anatengeneza vikorokoro kibao, na hii inamsaidia kabisa kwamba kuingiza revenue kibao, au si kuingiza mpunga mrefu. Kwa hiyo Tiffah inawezekana akawa ni mtoto superstar Afrika Mashariki, lakini pia ambaye anafanya vitu vyake kuwa bomba kabisa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba digital hizi zina pesa nyingi sana, na pia zinaweza kukufanya uwe tajiri hata ukiwa mdogo. Kwa hiyo kwa yeye mwenyewe akitafutiwa management nzuri ambayo itakuwa inamuongoza, basi ataweza kutengeneza pesa nzuri sana na ataweza kujimudu akiwa mdogo. Hata akiwa anakuwa basi atakuwa hana tatizo lolote lile. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba mtoto unamwandaa tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo pongezi sana kwa Zari. Drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.